Tulivyoganda.
Ah, okay. Ndo frozen.
Nakubali.
Kwa hivyo wale watu wanaojifanya tunataka kubip kwenye kulewa wajiandae kuwa na security, la sivyo watabadilika, maana ni watakunywa sana, maana hii sekta ndio ya kwangu.
Kunywa bure.
Kunywa unakunywa bure, sasa unalipia kazi gani? Baba Levo ashanipa mihela, kaambia dada yangu fanya mambo yako. Kwa hivyo leo tu asubuhi nimechezea milioni 5, yaani nimepewa tu, shika, umenilea sana.
Uko vizuri leo.
Ah, leo niko vizuri.
Unafilaje leo kuona kwamba mtu wako wa karibu, familia,
Nasikia yani nina yani nasikia raha sana ndugu zangu, labda tu nisiwaambie uongo. Yaani nasikia raha kwa sababu Baba Levo ni mtu wangu ambaye sikutegemea kuna siku atafanikiwa.
kwa nini?
Leo kafanikiwa. Yaani Baba Levo kwa kweli nampenda. Unajua Mungu anampa mtu ambaye anapambana for real. Baba Levo anastahili na bado anastahili zaidi kwa sababu ameonyesha mapambano yake tangu mwanzo. Waliona zamani kama chawa na nini, lakini mimi Baba Levo nilimbeba na vile vile alivyo, waliomkataa wote, lakini mimi nikasema nitapambana na wewe, nitakula na mimi nitakachokula utakula, nitakachokunywa utakunywa, nitakapolala utalala.
Sasa.
Yaani lazima twende kwa sababu ni ndugu yangu. Leo si huyo hapa jamani.
Kafanikiwa.
Ajitafuta kajipata.
Hii ilikuwa ni ndoto yake wakati mnazungumza huko miaka ya nyuma.
Yaani Baba Levo ana ndoto ya vitu vingi, lakini moja hivi ni kuwa ni vitu vyake kuwa na kwanza anapenda sana mambo ya kiandishi andishi habari. Kama mnavyomuona hata mapress yake anataka watu wepo wote wawepo. Kwa hiyo ameona afungue tu media yake, si ndio? Iko hapa 7 Media, na mimi nimesimama kama CEO mdogo, lakini wa hapa.
Co-CEO.
Asio si yeye.
Co-CEO.
Ko CEO sio shida, sio vibaya, kuna shida gani?
Kwa nini unasema unakuwa co-CEO?
Ndio si kwanza maana yake nini?
Ah, okay, tuseme basi tuseme labda unakuwa msaidizi wa mkurugenzi kwa maana hicho.
Hiyo ko CEO nini? Ah, hapana, yani mimi nipo kama dada mtu. Yani hivyo jamani, hiyo ko CEO sijaelewa.
Sawa. Momenti nyingi ambazo unazikumbuka alizowahi kushare Baba Levo na wewe, mojawapo ni uliwahi ametoka jela akakupigia simu hali mbaya, ukamwambia, ukamtumia tiketi ya ndege haje Dar, akiwa ajui anakuja kufanya nini na anaanzia wapi. Share na sisi moment ile na mengine mengi ambayo mmewahi kuyapitia mpaka leo hii unafurahia mafanikio yake.
Maisha kweli ni historia. Baba Levo alipopelekwa ndani, kwa kweli mimi nilisikiaga uchungu, nililia tukalia wote kwenye simu. Mimi ndo naenda jela. Nilikuwa naongea na kaka mmoja kwenye simu. Nikamwambia basi usijali, mimi nitakuwa nikawa nafanya mipango tu mingine kwa sababu na wale watu wa kule kule ndani kuongea naye na nini. Siku alipotoka akanipigia simu wa kwanza. Dada yangu nimetoka. Nikamwambia basi sawa. Naomba hata usilale tena Kigoma. Mimi na book ndege leo leo uje Dar. Tutajua tunafanyaje hapa Dar. Kweli Baba Levo akaja akapanda ya Tanzania. Kaja nikaenda kumpokea airport. Kwa kweli nilifurahi sana. Tukaanza maisha yetu hivyo hivyo, mimi niko naye.
Na hapa Dar alikuwa sasa sababu hana kazi.
Nilikuwa nakaa naye Kijitonyama.
Oh, ulikuwa na nyumba pale.
Nilikuwa nimepanga pale Kijitonyama. Tukakaa wote kipindi hicho hata mtoto wake Levo sijui alimwacha Sinza, alikuwa amepanga pale. Hivi alimwacha Sinza, alimwacha wapi? Maana kuna kipindi tukawa tena na client na Levo mwenyewe. Maana Levo ndio mwenye jina hilo. Tumekuwa na sana niseme, yaani tumekuwa na moments nyingi sana za maisha ya mimi na yeye ambao maana tumekuwa nikiamka tumeamka. Tunafanyaje? Mimi ndo director. Kwa hivyo hakuwahi kunipitisha kwenye mambo mabaya. Amekuwa wakati mwingine kwa mfano labda sema sasa kuna siku Baba Levo. Hivi unajua Baba Levo ni mpumbavu. Tunazungumzia zamani lakini eti kampata mtu, kamtuma mtu akaja akamwambia sasa mimi nimempenda sana dada yako Shishi, nimemuelewa. Tunafanyaje? Baba Levo akasema we nipe tu hela. Sasa Baba Levo alivyopewa zile hela, kachukua hizo hela. Alafu anakuja kuniambia kuna mtu yuko pale na lazima uondoke. Nikamwambia Baba Levo, kivipi?
Anakuuza. Na alichukua shilingi ngapi?
Sijui ilikuwa ni milioni 5, sijui milioni 10. Kuna baba alikuwa ni mtu mmoja hivi.
Ni dalali tu yule.
Zamani sana, yani kulikuwa zamani kwa kuna watu wana hela tukizungumza, sio sasa hivi. Sasa hizi bwana nataka kukuonga 200,000 ni changamoto. Yeye mwenyewe anaifikiria hiyo 200,000 aifanyeje? Nadhani mnakumbuka enzi hizo nilivyokuwa, guys. Understand?
I understand.
Bilevo bar kanyoosha.
Akachukua akapita. Wewe ulifanyaje sasa?
Akachukua. Na nilimwambia kamtafute Baba Levo. Nenda kamtafute Baba Levo.
Hajatetea hela.
Mimi sijaletea, nenda kamtafute Baba Levo alipo.
Kuna kipindi tulisikia baadhi ya watu ambao umekuwa nao, labda mume wako alipita pita kwa mpendi Baba Levo, wanamuona kama mieyusho na nini na nini.
Wajamzoea tu kwa sababu wanamuonaga Baba Levo. Yaani unajua Baba Levo ni mtu fulani ambaye ananipenda sana na tuko kwenye utani sana sana mwingi mimi na yeye. Kwa hivyo labda mtu anaweza kaona labda Baba Levo ni mtu ambaye anakula hela zangu. Maana Baba Levo mimi kama na hela sishindi kumpa, si ndugu yangu na najua maisha yake. Kwa hiyo sasa labda walikuwa wanahisi labda anawabania. Lakini hakuwa na tabia, hakuwa na mawazo hayo. Yeye alikuwa anapenda tu kuniona mimi nina furaha, hata mpaka dakika anataka kuniona mimi na furaha. Basi sana kingine. Maisha tulioishi jamani, maisha magumu sana tuliopita mimi na Baba Levo ni mengi sana.
Kulala njaa.
Hatujawahi kulala njaa.
Pengine
Kulala njaa hatukuwahi kwa kweli. Tukilala njaa ujue tumekula ugali dagaa. Ndio hapo nalala njaa. Hey, hamna shida, kesho yake asubuhi tutapambana, tutakula, maisha yataendelea. Ila ukweli ni kwamba tumepambana sana.
Ni kweli kwamba Baba Levo ni mshauri wako mkubwa sana haswa kwenye mahusiano.
Ndio. Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani jamani ukimwambia? Sasa utamwambia ndugu yangu sasa tunafanyaje? Naona kama
Baba Levo anaonekana ni mtu fulani wa masihara sana, wa kuchukulia vitu poa.
of course ni mtu wa masiala.
Ushauri wake anaweza akautoa ukakuumiza labda.
Hamna mtu mwenye akili kama Baba Levo sasa. Kama kuna jambo la serious atakwambia hapa kuna jambo hili na hili, shishi hii inatakiwa iwe hivi, haiwezekani kuwa hivi wala vile. Ah, Kasim Juma Kiroboto. Aya, poa. Umenielewa? Kwa hiyo hajawahi kunishauri vibaya, ila anakuuliza tu wewe moyo wako unasemaje. Nieleze matukio uliyoyapitia. Nipe changamoto dada yangu, wakati mwingine labda tuonane. Kwa hiyo mwanaume si anaelewa? Basi.
Sawa, ameweka watu wake wanaowakubali kwenye bana pale, nimeona amemweka P Funk Majani, amemweka Juma Nature, amekuweka wewe, Diamond na Rais Samia.
Yeah. Amefanya hivyo, unajua ameanza kuonyesha safari yake ya maisha. Alianzia yeye kajiweka picha yake. Alafu akafuata P-Funk ambaye P-Funk ndo ambaye ameanza naye kufanya kazi studio. Wa pili Juma Nature ambaye alivyofika Dar akaenda Temeke TMK akapiga piga kule mishemishe, ina maana Juma Nature pia alimpokea Baba Levo.
Juma Nature, TMK.
Ni watu ambao wameishi nao vizuri namaanisha. Alafu alivyotoka kwa Juma Nature akaja kwangu. Sijui umenielewa? Alipokuja kwangu mimi nikampeleka kwa Diamond. Sijui umeelewa maana yake zile picha. Ehe, zito pale.
Kumbe wewe ulimpeleka kwa
Mimi ndo nilimpeleka kwa Diamond.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, na safari yake ilikuwa ndefu sana. Kwenye mitikasio moment yenu mlikutana mara ya kwanza mnikumbuka ilikuwaje?
Sisi tuna moments mengi jamani.
Siku ya kwanza unakutana Baba Levo ilikuwa wapi na ilikuwaje?
Baba Levo alishachukua gari langu akaweka bondi.
Akaenda kucheza kamari.
Niko nimesafiri zangu Ulaya. Nilimwachia gari kipindi hicho nilikuwa na Mark X ile nyeusi. Nikaambia Baba Levo naenda Ulaya na kuachia gari ili siku narudi kutoka airport uje unipokee. Hamna shida, nikamwachia. Siku narudi tumewasiliana vizuri kabisa, naingia na ndege ya saa 2 usiku uje nikukute airport. Akaniambia utanikuta. Nimefika airport Baba Levo hayupo. Piga piga simu naye hazipokelewi. Nikaona basi bwana tu nichukue Uber nirudi nani taxi nirudi nyumbani. Kipindi hicho hata Uber ilikuwa bado. Nafika nyumbani namkuta Baba Levo kakaa sebleni anasubiri. Nikamwambia kwa nini uko pokea simu zangu? Akaniambia mama nina majuto mama. Nashindwa ningekwambia nini mamangu? Nikamwambia niambie gari liko wapi? Maana gari pale uani sikuliona. Akaniambia nimeweka gari bondi.
Gari ilikuwa ni gari aina gani?
Kaeka Mark X ile.
Enzi hizo za moto.
Enzi hizo.
Akaenda kuchukua shilingi ngapi?
Nikamwambia umeweka shilingi ngapi? 200,000. Nikamwambia Baba Levo kweli? Nikamwambia sasa tunafanya, akaniambia ni mwenye gari anataka tu tumpelekee 200,000 zake. I mean mwenye hela yake tumpelekee 200,000 zetu tuchukue gari yetu. Ikabidi twende usiku huo huo, nikaenda nikachukua gari yangu tukampa 200,000 tukarudi. Matukio Baba Levo ni mengi, anahitaji part 1, part 2 mpaka part 3. Ni mengi sana.